Habari kuu ya teknolojia wiki hii ni ile ya muungano wa Ulaya uliolalamika kwamba kampuni ya Google ilikuwa ikijipendelea zaidi. Google sasa ina wiki 10 kujibu malalamishi hayo licha ya kusema kuwa haikubaliani na madai hayo na kwamba ilikuwa ikijiandaa kujitetea. Imebainika kwamba sokwe hawapendi kuchunguzwa na ndege zisizokuwa na rubani, hususan sokwe huyu ambaye amehifadhiwa katika hifadhi ya wanyama ya Uholanzi. Sokwe huyu kwa jina Tushi mwenye umri wa miaka 23 alijaribu kuipiga ngumi kamera iliyokuwa ikichukua picha zake ndani ya hifadhi hiyo. Hifadhi hiyo imefutilia mbali gharama ya dola 2,000 ya ndege hiyo. Wanafunzi katika chuo cha Imperial mjini London na chuo cha Royal cha usanii wamebuni kalamu iliyo na mtikisiko ambayo itawasaidia wagonjwa walio na ugonjwa wa kutetemeka. Wanamitindo walitengeneza kalamu hiyo ili kujaribu kukabiliana na hali inayojulikana kama micrografia ambayo huwafanya wagonjwa hao kuandika maandishi madogo. Lengo lao ni kurahisisha ujazaji wa fomu mbali na kuwasaidia waathiriwa kuimarisha sahihi zao. Vilevile tuliweza kuiona dunia katika njia tofauti baada ya shirika la uangalizi wa anga za juu NASA kutoa video ya mwanaanga wa Marekani Terry Virts akitembea angani nje ya kituo kimoja cha kimataifa cha angani. Lakini NASA sio kutembea pekee. NASA imebuni mtindo wa gari la roboti litakaloendeshwa angani. Matumaini ni kwamba baadhi ya mifumo ya gari itatumika katika anga ama hata katika sakafu ya sayari ya Mars. Kasi ya juu ni kilomita 60 kwa saa na inaweza kujiendesha kwa umbali wa kilomita 100. Hata hivyo, kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba matairi yake yanakuruhusu kuendesha upande upande. Ni tatizo unapoegesha.